Now let us read there,
Na tusome Mathayo 19
verse 9, verse 13.
mstari wa 13.
Then little children were brought to him for him to lay his hands on them and pray.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
But the disciples scorned those who brought them.
Wanafunzi wake wakawakemea.
But Jesus said, "Let the little children come to me,
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
and do not try to stop them,
wala msiwazuie,
for the kingdom of heaven belongs to such as these."
kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
And he placed his hands on them and went on his way.
Akaweka mikono yake juu yao akatoka huko.
Now, when you read these verses,
Unaposoma huu mstari utagundua
you realize that Jesus had a great concern over kids.
kwamba Mungu anashughulika sana na watoto,
Jesus cares for the kids.
kwamba Yesu anajali watoto.
And since we are Church of Christ,
Na kwa kuwa sisi ni kanisa la Bwana Yesu,
it is our responsibility to care for the kids.
ni jukumu letu kujali watoto.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. It is our responsibility to care for the kids.
Haleluya! Ni jukumu letu kujali watoto.
The young men would say,
Vijana wanasema
and the young women would say,
na mabinti wanasema
we don't have kids. We don't have kids.
hatuna watoto.
So why caring for the kids?
Kwa nini nijali watoto?
But in the future you have kids.
Lakini hapo baadaye utakuja kuwa na watoto.
No, now it is time for you to prepare.
Lakini sasa ni wakati wako wa kujiandaa, kupata mafunzo na kujiandaa
Get the knowledge and prepare to raise up good kids for your family and nation.
jinsi ya kulea watoto kwa ajili ya familia yako na taifa.
Today we have a great cry. Today there is a great cry, people are crying.
Leo kuna matukio makubwa maovu.
They are complaining about the kids and kids and kids and kids.
Wanalalamika kuhusu watoto na watoto na watoto.
But it is the parent's responsibility,
Lakini ni jukumu la kwetu sisi, ni jukumu la kanisa kujali watoto, kuwapa watoto malezi mema.
the church responsibility, to care for the kids. Good raising of kids will give us good generation of tomorrow.
Tutakuwa taifa zuri la kesho, lakini tunaanza leo kwa ajili ya kesho.
We start today for better tomorrow. A good start is today, not tomorrow.
Mema yanaanza leo, sio kesho.
There is a saying says,
Kuna misemo inasema
charity begins at home.
wema unaanzia nyumbani.
Charity begins at home.
Wema huanzia nyumbani.
Praise the Lord.
Tumsifu Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Tumsifu Bwana.
Praise the Lord.
Tumsifu Bwana.
We sometimes decide to punish our kids.
Kuna muda tunataka kuwaadhibu watoto wetu.
But let me ask you something.
Lakini ngoja nikuulize kitu.
Before you punish your kid, ask yourself, what have you done to the kid?
Kabla hujamwadhibu mtoto wako, jiulize kitu gani mtoto amekifanya.
In the punishment you want to give,
Katika ile adhabu unayotaka kutoa, ni sehemu gani wewe utasaidia
which part did you play to make a kid avoid that mistake?
ili yule mtoto atoke katika makosa hayo?
You'll find out you did not play your part.
Utaona kabisa hakuna kitu umefanya.
I know most men, they are very busy.
Najua watu wengi wako bize.
They have their occupied timetable.
Ratiba yao iko bize sana, iko bize na mambo yao.
Pastor, you can hear me. Most men, they are very busy.
Watu wengi wako bize sana.
Oh, they say to you, now I have a meeting, I have a meeting, I have a meeting, I have a meeting, I have a meeting.
Wanasema kila muda hapa nina kikao, nina kikao, nina kikao.
But you can find some meetings.
Lakini unaweza ukatafuta kikao.
Some meetings are about marriages.
Kuna vikao vingine ni vya harusi.